Ni kwamba vikao vya bunge sasa vimekamilika baada ya wao kumchagua spika wao Justin Muturi atakuwa sasa ni mbunge, ni seneta wa bunge la 12 na Moses Kipkemboi Cheboi ndiye naibu wake baada ya kuchaguliwa bila kupingwa. Na tukirejelea taarifa yetu ya awali ni kwamba Kenneth Makelo Lusaka amechaguliwa kuwa spika wa bunge la Seneti. Lusaka alishinda kwa kura 42 dhidi ya 25 za Farah Maalim. Hii ni baada ya uamuzi wa chama cha Jubilee kumtema Ekwee Ethuro kwenye wadhifa huo. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Gideon Kipsiele Towett Moi.
Hayawi hayawi hatimaye huwa baada ya kulishwa kiapo mmoja baada ya mwingine, awamu ya kumchagua spika wao uliwadia. Mkutano wa Jubilee hapo jana uliompendekeza aliyekuwa gavana wa Bungoma Ken Lusaka kuwa spika ukizaa matunda. Lusaka akitangazwa kuwa mshindi kwa kura 42 dhidi ya mshindani wake wa karibu Farah Maalim aliyepata kura 25 kwenye awamu ya pili ya kupiga kura.
Honorable Senators, the primary mandate of the Senate is to represent the counties and protect the interests of the counties and hence successful implementation of the devolution process.
Kwenye awamu ya kwanza Ken Lusaka alikuwa na kura 40, Farah Maalim 23, Ekwee Ethuro 2, Paul Ribathi Gichuki akipata 1. Hata hivyo, uchaguzi wa Ken Lusaka haukukosa mawimbi, maseneta wa NASA wakitilia doo uadilifu wake kuhusiana na sakata ya ununuzi wa toroli ambao ulidaiwa kila mmoja uligharimu shilingi 100,000 za kaunti. Shughuli ya kumchagua naibu spika katika bunge la Seneti hata hivyo haikufanyika, ikizingatiwa kuwa wale wote ambao walikuwa wamewasilisha ombi walijiondoa dakika za mwisho mwisho. Hivyo basi italazimu karani kutangaza nafasi hiyo kwa wazi na kutoa fursa ya wanaomezea mate wadhifa huo kutuma maombi, kisha majina ya watakaofuzu kuwania yatachapishwa na kutoa fursa ya uchaguzi kufanyika. Chama cha Jubilee hapo jana kwenye mkutano wao kilimpendekeza seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki kuchukua nafasi hiyo ya naibu spika, na Susan Kihika wa Nakuru akijiondoa na kupewa nafasi ya kuwa kiranja wa seneti. Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen akipewa nafasi ya kiongozi wa walio wengi, nafasi iliyokuwa ikishikiliwa na Kithure Kindiki kwenye bunge la 11. Jeff Kirui, KTN News.
Naam,